Na kazi nyingine hakuna. Sasa wale mahasa wametoroka, mahasa walitoroka, wamewacha wananchi wanaugua, wana shida mingi zaidi. Ndio sababu juzi tulisema mpaka gharama ya maisha irudi chini. Tumesema yale masubsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ya kupunguza gharama ya maisha mpaka yarudishwe, sio? Sio? Kwa hivyo tumeambiwa kwamba Halo? Halo? Siku ya mwizi ni ngapi? Siku ya mwizi ni ngapi? Sisi tumesema juzi, gharama ya maisha mpaka irudishwe chini ndani ya siku 14. Leo imebaki siku 12. Tuelewana vizuri? Maana yake tumesema wananchi hawezi kuumia, na kuna wengine wameshika hatamu ya serikali na wanapumzika tu. Tumeelewana vizuri? Nyinyi mnajua yale yalifanyika. Wale ambao wako katika mamlaka ni wezi, ni wezi, waliiba ushindi wetu. Sisi tuliambia wananchi wa Kenya, tukishika serikali, bei ya maisha itarudi chini. Tulisema watoto wanasoma bure, hakuna kulipa karo, na tutapatia wananchi vile vile wale maskini nguruwe sita. Tuelewane vizuri? Tuelewane vizuri? Sasa ushindi wetu iliibiwa. Juzi mliona jamaa amepiga firimbi, whistleblower, whistleblower, na akatoa ukweli mtupu. Jana mliona Bwana Ruto akisema uongo ati ile servers zilifunguliwa. Servers hajafunguliwa. Walikataa katika mahakama kufungua server. Sasa tumwambia hao vile vile server mpaka ifunguliwe ndani ya siku 14. Tunaona vizuri? Ili ukweli ujulikane. Wao walipata kura milioni 5 na laki 9. Mimi na